Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar. Alhamdulillah. Tuzidi kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu na neema ya al-ihya ma baina al-maghrib wal-isha, yaf'alu Allahu ma yasha. Tukiwa katika darasa la al-fiqh, tukiwa twasoma kitabu cha Safinatu Najaa, na wiki iliyopita tumeanza ufunguzi wa kitabu cha Safinatu Najaa. Nilikuwa nataraji pia leo tupate vitabu, lakini abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Tutarajia inshallah taala wiki inayokuja biidhnillahi taala tutakuwa na vitabu tena na tutawakabidhi mmoja baada ya mwingine. Ala kulli, leo mimi nimejitolelea kuhifadhi sehemu ya kwanza na nitaisoma mbele yenu, kisha nitaisherehesha. Wiki inayokuja inshallah taala natarajia katika baadhi yetu tuliokuwa hapa, mmoja atasoma fasl one chapter, kisha pia tutasherehesha. Na hii ndio mfumo mzuri wa talaqi kama tulivyopokea kwa wasomi na walimu wetu, kwa mwanafunzi anapata bahati ya kusoma chochote, kisha mwalimu anamsikiliza, kisha anapanua darasa, ambapo inshallah darasa itakuwa imewakusanya wote biidhnillahi taala. Kwa hivyo nitaanza kuanzia mwanzo alipoanza almusannif, ambayo tumetaja mtunzi wa Safinatu Najaa, jina lake ni Alqadhi Alfaqih Alsheikh Salim bin Sumair au Samir Alhadrami, na kitabu chake kimepata sharhi nyingi ikiwemo hichi ambacho tutakachokitumia katika darasa letu, ambayo huu ni mwanachuoni ambaye amejaribu kuleta zile masail alfiqhiyya katika ardhul waqi' ili kuweza kufahamika vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii ni sehemu ya kwanza mtunzi wa kitabu alivyoanza. Kisha baadaye amesema faslun arkanul Islam, nguzo za Kiislamu, akataja zile nguzo tano za Kiislamu. Tutasimama kidogo katika mukaddima wake huu. Tumetaja maana ya bismillahir rahmanir rahim kwa ufupi sana, na akaingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta, katika riwaya fahuwa ajdha, katika riwaya na fahuwa abta. Maneno matatu ameyatumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Khulasatul qawl ya haya yote ni kuwa ni maqtu'ul baraka, kuwa lile jambo utakalolifanya ni kuwa halitokuwa na baraka. Na albaraka, ukitaka kufahamu nini maana ya albaraka, pengine umwangalie zaidi Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam, hususan katika asira. Zamani walipokuwa wanachimba al-Khandaq, akaja sahaba anayejulikana kwa jina la Jabir, akamuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivyofunga tumbo lake min shiddati al-jua, na masahaba hali zao zilikuwa pia watetemeka kutokamana na njaa, kwa hivyo wakafunga matumbo yao kwa kamba, lakini Mtume Muhammad ilikuwa ashad minhum, alipofunga kamba akaongeza mawe, mawe mawili yaliongeza. Kwa hivyo Sayyidina Jabir alipomwangalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamsikitikia, na alikuwa ana nyumba iliyoko karibu na Al-Khandaq. Akamnongoneza Bwana Mtume Muhammad akamwambia kwa siri, ya Rasulullah, nyumbani mke wangu ana kipande kidogo cha nyama na mikate miwili, yaweza ikatosha watu wawili ama watu watatu. Kwa hivyo angalie katika masahaba wawili watatu wale wakubwa wakubwa, basi waje wapunguze njaa. Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, ayuha sahaba, enyi masahaba. Idadi ya masahaba ni zaidi ya 10,000. Na Jabir anambia, ya Rasulullah, ni stiri chakula cha watu watatu, nazungumza na watu zaidi ya 10,000. Kaambia inshallah chakula cha mchana ni kwa Sayyidina Jabir. Akamwambia Jabir, nenda nyumbani mwambie mke wako asifungue chochote katika vyombo vya jikoni, mimi ndiye nitakayeshughulika kuandaa chakula. Kwa hivyo alipokuja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawa yuingiza mkono wake katika chombo cha chakula akipakua, wakala masahaba zaidi ya 1,000 au zaidi ya 10,000 na wakashiba wote, na yeye Mtume akala na akawabakishia watu wa nyumbani. Hii ndio inaitwa albaraka. Albaraka bimaana an-numu. Maana ya baraka, maana yake ni jambo lilokuwa chache, Mwenyezi Mungu akalitialia baraka likawa kingi. Na ndio hata katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema ta'amu ithnain, chakula cha watu wawili chatosha watatu, chakula cha mmoja cha watosha wawili, lakini wewe chakula cha watatu hakikutoshi mmoja. Alisema fa in kana labud fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Ikiwa mtu hana budi ale chakula kingi, basi agawanye tumbo chake mara tatu. One third iwe ya chakula, the second third iwe ya maji, and the other third iwe ni ya pumzi. Lakini sisi tunapokula mahali pa chakula tukajaza chakula, mahala pa maji tukajaza chakula, na mahala pa kupumua pia tukajaza chakula. Yule mmoja anaambiwa, umeambiwa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi, akasema wewe ondoka, fa kullun adra bi thuluthi, kila mmoja anajua thadi yake. Mimi thadi yangu sio yako. Wewe kama utakula a third, mimi yangu pengine ni 2/3 zako, 3/3 zako, ama nyote chakula chote naweza kumaliza peke yangu. Kwa hivyo baraka inayozungumzwa hapa ni kuwa lile unalolifanya halitokuwa, haito grow, haitokwenda mbali, tabaki pale pale. Kullu amrin bibalin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Marhaban bik, marhaban bik Sayyid Jawad, Allah ibarik fikum. Na bismillahir rahmanir rahim ina ahkam, hatukutaja sisi katika wiki iliyopita. Katika baadhi na mambo mengi, lakini nitashika ahkam inahusiana na masala ya kifiqhi. Ahkam au katika ruling zake kama walivyoeleza wanazuoni, mara nyingine bismillahi arrahmani rrahim inakuwa ni wajib, na wajib maana yake ni ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Wajib Katika fiqhi na katika ahkam sharia ni jambo ambalo analolifanya anapewa thawabu, yuthabu, analipwa yule anayelifanya, wa yuaqabu tarikuhu, na akaadhibiwa yule anayewacha ile wajib ama faradhi. Na miongoni mwa sehemu ambayo bismillahir rahmanir rahim ni wajibu ni katika as-sala inda qiraati surati al-Fatiha, na haya tutaeleza kwa mapana tutakapofika katika babu sala ya fiqhi. Na hapa pengine nitaje kiasi tu. Qiraa, alqiraa maana yake ni atalaffudh. Nisikizeni vizuri sana. Wewe unapoingia katika sala ukaambiwa at-takbiratul ihram au takbiratul ihram katika arkanu sala, maana yake ni qiraatu takbiratul ihram, yani la budda min at-talaffudh, lazima ulimi wako utamke herufi zote zile za takbiratul ihram. Haitoshi mtu kuingia katika sala aseme pengine nia, maana yake nia mahaluha alqalb, na hili tutalizungumza pia tutakapoanza suala la at-tahara, tutataja masala ya nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hivyo mtu anaposema tu kwa moyo wake, hakutamka kwa ulimi, hakusikia yeye takbiratul ihram, fasalatuhu batila, kwa sababu bado hajafanya rukn min arkani sala. Kwa hivyo hii maana yake qiraa, maana yake ni atalaffudh, ni kutamka. Katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i, atalaffudhu bi bismillahir rahmanir rahim tunatamka jahran, wazi wazi. Jahran ni kuwa wewe waweza kusikia na mwingine anaweza kusikia. Hiyo ndio inamaanisha jahran. Katika as-salawat al-jahriya, maghrib, isha na alfajri, ni katika faradhi kutamka bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha jahran inda al-madhhab, inda madhhab al-Imam Shafi'i. Ama katika madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, at-talaffudhu bihi wajib, lakini sirran, ili tuelewane vizuri. Huku talaffudh katika madhhab ya al-Imam Shafi'i ni wajib, na talaffudh katika madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal vile vile ni wajib, lakini ikhtilaf ni kuwa katika madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal talaffudhu bihi sirran, yani sirran ni kuwa yeye ndiye anafaa kusikia, mimi ninayeswali. Na tutakusikia wengi katika wanaoswalisha misikiti Al-Haramain Ash-Sharifain, kabla ya kuanza alhamdulillah utamsikia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo talaffadha bihi liyusmi'a nafsa, lazima yeye mwenyewe asikie. Ikiwa mwingine atasikia fala bas, ikiwa mwingine atasikia fala bas, lakini katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i at-talaffudhu bihi jahran, ikiwa haukuweza kuitoa jahar, basi isishuke katika daraja ya sirran, isishuke katika daraja ya sirran. Ina maana mtu amesoma bismillah kwa moyo wake, fasalatuhu batila inda almadhhab lilimam Shafi'i, na katika vile vile katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa hivyo moja katika ahkam ya bismillahir rahmanir rahim ni kutamka bismillahir rahmanir rahim kwa sauti kwa madhhab ya Imam Shafi'i, na katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal sirran, na hii ni wajib. Kwa hivyo miongoni mwa ahkam zake ni wajib katika sala, na mara nyingine ni sunna mandub, kama tulivyosoma hadithi, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar ajdha aqta. Hii inakuwa ni sunna. Kwa hivyo yule atakayewacha fala alayhi shay, lakini atakayeandika au atakayesema atapata thawabu. Mara nyingine inakuwa ni muharrama. Albasmala inafika daraja ya muharrama, na muharram au haram ni ma yuaqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu, anapewa thawabu anayewacha na anayefanya anapewa dhambi, anapewa adhabu. Kwa hivyo hii ni moja katika daraja wanapozungumza, kama kusema bismillahir rahmanir rahim na umekusudia kufanya jambo la haramu. Ikiwa wewe mbele yako kuna jambo la haramu, umekusudia kufanya jambo la haramu kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, ni athim, bali inaweza fika katika daraja mbaya ukaingia katika daraja ya al-kufur waliyadhu billahi ta'ala, ikiwa umefanya ni makusudi, kwa sababu utakuwa unalitweza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama umefanya tu kwa sababu umeona ni bismillahir rahmanir rahim, utapewa madhambi kwa sababu umefanya jambo ambalo halifai kufanywa mahala pake. Mara nyingine ni makruh, kama mtu kushika sigara na kusema bismillahi arrahmanir rahim. Ili jambo la sigara limeleta mijadala. Hata moja katika wanazuoni waliopewa mtihani ya kuvuta sigara, kuna baadhi ya wasomi wakubwa walikuwa wakivuta sigara, na sigara nafikiri kwa sasa tulivyokuwa wengi katika wanazuoni kutokamana na madhara yake wamepitisha ni haramu, lakini kabla ya elimu kufika mahali ilipofika, wengine walikuwa wanaona ni makruh katika daraja ya karaha. Kwa moja katika tulivyopokea kama Sayyidi Muhammad Mutawalli Sha'rawi, mufassir hadha al-asr, alipambana na moja katika wanachuoni wa Makka ambaye anajulikana Muhammad Alwi al-Maliki, mwanachuoni mkubwa sana. Alipofika Masri katika kujiendeleza na masomo, na wakawa wanapambana, taban ni kadhia baina ya wanazuoni wawili. Kwa hivyo akamkinaisha yule msomi kuwa sigara wewe haifungamani na wewe. Akasema maneno haya na wengi wanarudia maneno haya, anasema in kana haraman faharaqna wa in kana halalan fasharibna, ikiwa ni halali tumeivuta, tumekunywa, tumevuta, na kama ni haramu tumeichoma, kwa sababu sigara haitumiki mpaka tufanye nini? Tuwe tumeichoma. Kwa hivyo tasawuri yake ni kuwa tumeichoma ile ya haramu, lakini walillahi alhamd alichukua nasiha kutoka kwa shekhe mkubwa huyu, na alhamdulillah tawaqafa minal shurbi sigara. Kwa hivyo mtu anapochukua sigara akapiga bismillahir rahmanir rahim, hii ni makruh, na hususan wale ambao kwamba wafunga Ramadhani wanangoja muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, chapa tende ndugu yangu, kuna maji, kuna vitu vizuri Mtume Muhammad amekuwekea wewe. Umeanza na anar, moto umeanza kuwasha akhui. Kwa hivyo hii ni moja katika karaha kama wanavyozungumza wanawazuoni. Na hizi mvi, nasema grey hair, wazungu wanasema grey, sisi Waswahili tunasema nyele nyeupe, lakini Kiswahili sanifu ni mvi. Kuzinasua, kuzikata ni makruh. Kwa hivyo yule anayekata kwa kusema bismillahir rahmanir rahim ni makruh, maana yake la yuaqabu fa'iluhu walakin yuthabu tarikuhu, yule mwenye kuacha kufanya makruh anapewa thawabu. Kwa hivyo hizi ni daraja ambazo zitapatikana katika bismillahir rahmanir rahim. Baada ya almusannif kutoka katika bismillahir rahmanir rahim ameingia akisema alhamdulillahi rabbil alamin. Tutasimama pia hapa kidogo, ingawa tumeeleza wiki iliyopita tukapata mgeni, lakini pia tutaeleza pia nini maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Neno alhamdu, alhamdu lughatan huwa athanau bilkalam ala jihati at-ta'dhim, huwa athanau bilkalam ala jihati at-ta'dhim liajli khairin ikhtiyari au jamilin ikhtiyari. Haya ndio maneno wanayozungumza mabingwa wa lugha ya Kiarabu kuwa alhamdu, hili tamko alhamdu, ambapo katika lugha ya Kiswahili tunasema kila jinsi ya sifa njema Na hili tamko la lugha la Kiswahili kutafsiri ni maana katika maana ya lugha ya Kiarabu kama itakavyokuja. Kwa hivyo anasema huwa athanau bilkalam, ni kumimina sifa kwa kutumia maneno, min jia au ala jihati ta'dhim, na hizi sifa ziwe ni sifa za at-ta'dhim. Mara nyingine sifa zinaweza kuwa ni sifa za tahqir, za kumdharau mtu. Kama mfano umwambie mtu katika lugha ya Kiswahili, wewe kilemba chako si mimi, lakini mfano anayevaa kilemba, wewe kilemba chako kinashabihiana kama kumvisha kuku kilemba. Waswahili wanasema katika vitu vizito ni kama kumchukua kuku na kichwa chake kidogo kumvisha kilemba, hatotembea, ataanguka. Yani kile kilemba ni kizito kumshinda yeye mwenyewe. Ile sio sifa, na kama ni sifa umeleta kwa njia ya tahqir, kumdharau au kumweka daraja ya chini yule mtu ama yule ambaye unamsifu. Ama alhamdu ilokusudiwa hapa huwa athanau ala jihati ta'dhim, ni kwa namna ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Liajlin jamilin ikhtiyarihi, kwa sababu ya mazuri ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulia. Na hapo wanazungumza wanazuoni zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi kama wanadamu zagawanyika katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni lazim na sehemu ya pili ni mutaaddi. Lazim ni sifa au neema Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe tu, yani wewe kulifanya lile jambo ni neema inayokuhusu wewe peke yake. Mfano, umekuja kuswali, umeswali alhamdulillah, twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Umeketi mabaina al-maghrib wal isha, ni wewe bidhat, haiwi sababu ya mwingine ambaye hakuweza kuswali kuwa na yeye amepewa thawabu ya kuswali kwa sababu wewe umeswali. La, na lazima yeye afanye nini? Asali. Anasema hii ni neema lazima. Kisha kuna neema mutaaddia. Neema mutaaddia ni neema ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa, lakini ili wewe uingie katika hiyo neema lazima mwingine afaidiki. Kama mfano wa sifa ya al-karam, ukarimu, generosity. Yani wewe to be generous ni kile Mola Subhanahu wa Ta'ala alichokupa lazima ukitoe. Kwa hivyo mwingine amefaidika, wewe umeingia katika sifa ya al-karim awil jawad kwa sababu umemfaidisha mwingine. Hii inaitwa al-mutaaddiya, na zote ni neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kiwiliwili cha mwanadamu. Hii ni lughatan. Ama istilahan, katika wanazuoni walioeleza wanasema ni alfi'l, ni kitendo cha mmoja wetu, alladhi yu'abbir, kitendo kile ambacho kwamba kinaabiri shukrani yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maana raqiya wanaozungumza ahlu sairi ila Allah, wanasema alhamdu, kisha kuna daraja ya juu ambao ni ashukr. Zote ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanasema ashukr huwa badhlu ni'ma lima yurdhi almu'ni. Shukrani ya juu ni kitendo ambacho wewe wakifanya katika hali ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola amekupa macho, ni neema, sio neema? Ukatumia neema ya macho katika hali inaomridhisha alokuneemesha, hii wanasema ni arqa wa a'la min alhamd, ambao makusudio ya hadithi hii ambao tunaisoma hivi sasa alhamdulillah, na hadithi hii imefanana na hadithi ya bismillahir rahmanir rahim, kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema kullu amrin dhi balin la yubda'u bi alhamdulillahi fahuwa abta aqta ajda, kama ilivyokuja katika bismillahi na vile vile imekuja katika alhamdulillah. Wanasema baadhi ya wanazuoni, na alhamdulillah hadithi zake na wurudi zake zilivyokuja ni sahiha au asah min albasmala.
Zile dalili zake zilizokuja zimekuja ni sahihi zaidi kuliko zile dalili zilizokuja katika bismillahi arrahman arrahim. Lakini hapa tunamwangalia moja katika mabingwa wa fiqhi, al-Imamu Nawawi, anaeleza kuwa hii ni neno la alhamdulillah. Anasema wayustahabu, ni sunna au inapendekezwa, recommended, ibtidaa au inda ibtidai alkutubi almusannafa, kusema alhamdulillahi rabbil alamin au alhamdulillah ni jambo ambalo ni sunna au ni jambo limependekezwa na sheria wakati tunapoanza kusoma vitabu vilivyotungwa kama tunavyofanya hivi sasa. Kwa hivyo huyu bana utakuja kumuona Alqadhi Alfaqih Salim bin Samir Alhadrami ameanza na bismillahir rahmanir rahim iqtidaan bikitabillah kama tulivyoeleza, na pia haikumnyima nafasi ya kutumia alhamdulillah, kwa sababu katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i miongoni mwa wanazuoni wake akiwemo al-Imamu Nawawi, na ni bingwa katika mabingwa wa hadithi, bingwa katika mabingwa wa fiqhi, sote tunamjua, hususan kitabu kinachojulikana kama Al-Arbauna An-Nawawiyya, kisha kuna Riyadhus Salihin na mengi katika vitabu ambavyo kwamba vatumika katika kueneza na kueleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema wayustahabu inda ibtidai qiraati alkutub almusannafa, hili la kwanza katika mwanzo mwanzo wa kusoma vitabu vilivyotungwa, na vile vile inda ibtidai durusi almudarrisin, kama tunavyofanya hivi sasa, na wakati wa kuanza darasa za wale wanaosomesha darasa. Kisha akasema wakadhalika inda qiraati talibin amama mudarrisihim au amama muallimihim, na vile vile kwa wale talabatul ilmi, wanafunzi wanapokuwa mbele ya mashekhe zao kusoma kitabu, huwa ni vyema na ni sunna kusema alhamdulillahi rabbil alamin katika mwanzo mwanzo wa vile vitu ambavyo kwamba vafaa kufanya. Tayib, alhamdulillahi rabbil alamin, wanazungumza wanazuoni wanasema kuwa ahsanul mahamid. Hapa nisikizeni kwa makini sana. Ahsanul mahamid alhamdulillahi rabbil alamin, katika zile hindi ambazo unaweza kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa uzuri, the ahsan, sijui tutasema the best katika lugha ya Kiingereza, I believe ahsan ni the best, lakini kuna best of the best. Anasema ahsanul mahasin, ahsanul mahamid ni neno lako unaposema alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa? Wa afdaluha, hii ndio inakuwa best of the best. Wajua lugha ya Kiswahili ni lugha maskini, kwa hivyo mara nyingine kuweza kutumika misamiati, vocabularies katika lugha ya Kiarabu, sisi tukawa sasa wenyewe wanasema ni tumefilisika, hatujui tutafsiri vipi, kwa sababu ahsan ni the best na afdal pia ni the best, lakini afdal ni bora zaidi kuliko ahsan katika lugha ya Kiarabu. Anasema wa afdaluha alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Kwa hivyo daraja ya juu zaidi baada ya alhamdulillahi rabbil alamin ni kusema alhamdulillahi hamdan kathiran hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Na pia lugha ya Kiswahili hapa ni maskini katika kutafsiri, isipokuwa pengine tuazime baadhi ya misamiati ya kingozi ya lugha ya ndani ambapo pengine haitotusaidia katika darasa letu, lakini ni moja katika aujuh za mahamid za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi wakasema la, si kauli hii ambao ni afdal, afdalul qawli alhamdulillah, kama tunavyotumia mara nyingi, alhamdulillahi rabbil alamin bijamii mahamidihi kulliha ma alimtu minha wa ma la a'lam. Hii pia ni sigha inayotumika mara nyingi kuwa ni afdal kuliko alhamdulillahi rabbil Rabbil alamin. Kwa nini tutaje mazungumzo haya? Wanasema ulama, kujua ahsan na afdal mara nyingi ni kwa yule ambaye kwamba amechukua kiapo, ameapa kuwa mimi wallahi billahi watallahi nitamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi ahsanil mahamid au bi afdalil mahamid. Taban wewe unapotaka kuleta dua katika fadhail za alhamdulillahi rabbil alamin au katika ahkam zake baadhi, ni kuwa wewe jambo la kwanza anza na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ni athanau ala Allah. Anza na alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha soma dua yako. Ukimaliza uhitimishe dua yako kwa as-sala wassalama ala sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni kuwa wewe unapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumhimidi, hata mara nyingine usimuombe, lakini kule kumhimidi na ukamiminia sifa wewe tayari ni moja katika daraja za kuonyesha wewe ushakidhiwa haja zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakisikia kilio chako na atakujibu kama vile ulivyopendelea kumuomba Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni katika baadhi ya maoni wanaozungumza wanazuoni kuwa yule ambaye amemwapia Mola, ameapa kiapo, amechukua kiapo, wallahi billahi mimi nitamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi ahsani mahamidi au bi afdali mahamidi, basi ni alete siga katika hizi tulizozitaja. Akileta siga zingine ambazo zinamaanisha pia mahamid, haitoweza kumtoa katika daira ya alqasam. Na penginepo darasa takuja kuelewa nini mtu ambaye amekula kiapo na hakutekeleza kiapo chake kinapotekana, sheria inatekana kufanya kitu gani? Haya ni masala tutaeleza katika darasa inavyokwenda biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo haya ndio maneno mafupi yanahusiana na alhamdu lillahi. Akasema rabbil alamin. Taban alhamdu, wanazuoni wanasema ile al ya kwanza, ile al wanasema ni lil istighraq, al lil istighraq. Maoni mengi katika miongoni mwa maoni ya wanazuoni. Wengine wanasema ni al ahad. Al istighraq ni inaokusanya kila kitu. Unaweza kutumia tamko moja ukiongeza al ikamaanisha maana yote, kama lillahi al-amru min ba'du min ba'du wa min qabl. Lillahi al-amru, amru ni mufrad, lakini ilipoingiliwa na al lilistighraq, kama wanavyozungumza ulama wa al-usul, kuwa hii ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo control, anao amri katika kabla na baada. Kwa hivyo ndio neno alhamdu. Wengine wakasema al liljinsia, na ndio utakuja kuona Waswahili wanapotafsiri wanasema alhamdu, wanasema kila jinsi ya sifa njema, bimaana wameitoa katika lugha ya Kiarabu. Na kama tunavyofahamu lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imesimamishwa misingi yake kwa lugha ya Kiarabu. Maana matamshi mengi ambayo yanatumika katika lugha ya Kiswahili ni matamshi ambayo kwamba yametolewa katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Waswahili ili kuweza kuhakikisha maana ya alhamdu wanasema kila jinsi ya sifa njema ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na yaweza kuwa kwa maana kama walivyozungumza wanazuoni ni maana ya al-ahad, ni maana ya al-istighraq, na vile vile ni maana ya al-jins. Alhamdu, subhanallah, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema alhamdu yamla'u al-mizan, alhamdu yamla'u al-mizan, wa subhanallah walhamdulillah yamla'an ma baina as-samaa wal ard. Unaposema tu alhamdulillah, hii ina maana wewe ushajaza kheri nyingi katika mizani. Sisi tunajua tutakapofika katika yaumul qiyama, tufike katika sual, tuulizwe, wa hakadha, tutafika katika mahala ya almizan, watu watawekewa amali zao katika mizan. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na udhaifu wa mwanadamu, Lakini anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, yamla'u almizan, tayari ashajaza mema katika ile mizani yake. Nani atachelewa kujaza mizani yake? Kwa hivyo ina maana tunatakana kila wakati tukariri neno la alhamdulillah, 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 na ndio tunapomaliza sala naanza alhamdulillah mara 33, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yani anta fil ibada wa fil ibada wa fil ibada. Hapa wanazuoni wakatofautiana, baadhi wakasema yaonyesha alhamdulillah ina uzito kushinda la ilaha illa Allah. Unaona, la ilaha illa Allah ni nzito, lakini tukija kuona na alhamdulillah pia vile vile ni nzito. Kwa hivyo hapa kukakuwa kuna mvutano baina ya wanazuoni, ni ipi katika mawili haya, ni yapi katika haya mawili ambayo mtu akifanya itakuwa na uzito kushinda mwenzake. Wakavutana katika mazungumzo mazuri ya kuweza kupata faida. Baadhi wakasema alhamdulillah ni bora kushinda la ilaha illa Allah, kwa sababu katika alhamdulillah kwanza yamla'ul mizan, na katika alhamdulillah kuna maana min maani tauhid, kuna maana min maani at-tauhid, kuna maana miongoni mwa maana ya tauhid. Kwa hivyo mtu anaposema alhamdulillah, kwanza amejaza ile mizani yake na yupo katika maana min maani at-tauhid. Haya, sisi katika tuliokuwa darasani tumechukua mfumo wa wasomi wa gani katika hawa? Je, sisi ni katika wale alhamdulillah bora kushinda la ilaha illallah, ama mnaona la ilaha illallah ni nzito kuliko alhamdulillah? Wanazuoni wale walioshika alhamdulillah wakasema tayyib, sawa, japokuwa la ilaha illallah pia vile vile ni kalimatu tauhid, ni neno ambalo kwamba laonyesha kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaona ni bora kushinda alhamdulillah kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, la ilaha illa Allah yadfa'u, kalimatu la ilaha illa Allah tadfa'u al-kufra wal-ishrak. Ukisema la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha wewe na ushirikina, anakuepusha wewe na ukafiri, ambayo haipatikani kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, afdalu ma qultuhu wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo haya ni katika baadhi ya maana yanaonyesha uzito walhamdulillahi rabbil alamin. Sijui wakati umefika hapa, inaonyesha bado dakika 2. Simu yako inasemaje? Bado dakika 2, imezidi dakika 2. Ya tuhakikishe kwa sababu ya fiqhi. Tamam, bado dakika 3 isha ndio itaingia. Haya masala tutakuja kuzungumza baadaye. Je, kusoma adhana nje ya wakati yaswihi ama haiswihi? Lakini faida, ukiadhini nje ya wakati haikuswihi ile adhana, ina maana unafaa kuirudia tena katika wakati ambao kwamba umekwenda haraka kidogo. Hata alasiri hivi sasa tulioko ndani ya Nairobi, alasiri yetu inaingia baada ya saa 10 na dakika 2 au dakika 3. Kwa hivyo yule anayeadhini saa 10 kamili, ile adhana ni batil, anatakana adhini tena. Kwa hivyo tuangalie hizi timing za miqati ili tusitoke katika maana miongoni mwa maana haya ambayo tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa maana ya al-adhan, lazima al-adhan iwe dakhil al-waqt, iwe ndani ya wakati. Ukiadhini nje ya wakati, adhan ni batil, japokuwa kwa sababu lao mtu ambaye kwamba hatakuja msikitini akaswali kwa adhana yako, wewe una madhambi kwa sababu hakuipata sala. Tamam? Yule ambaye kwamba amefunga akafungua kwa adhana yako kwa time sio ya sahihi, yeye saumu yake si sahihi, na wewe una madhambi kwa sababu umeadhini wakati sio sawa. Jamaa, Rabbil alamin, Rabbil.
Alamin. Rabb ina maana kadha, takriban wanazuoni wamekusanya maana ya Rabb isiyopungua 10. Maana ya kwanza, Rabb bimaana maabud, mwenye kuabudiwa. Rabb bimaana murabbi, mlezi. Na ndio mara nyingi wenye kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili utakuja kuona ukisema Rabbil alamin, mlezi wa walimwengu. Na hili tamko la alalamin, ikiwa tutapata wakati tunaweza tukamaliza pia leo leo tukashika kipande kingine. Rabbi maana alkhaliq, Rabbi ina maana pia ya mwenye kuumba, muumbaji. Rabbi ina maana ya malik. Malik ni maliki yaumiddin, mfalme na mmiliki, ma baina al-ardi was-samawat, ndio mwenye kumiliki kila kitu. Rabbi bimaana maula, na pia lugha ya Kiswahili wanatumia Rabb bimaana mola. Rabbi Allah, mola wangu ni Allahu jalla jalal. Rabbi maana kathirul khair, mwenye khairi nyingi, na maana ya Arab. Rabbi maana sayyid, bwana. Rabbi maana muhit. Muhit hakuna mtu, na hata hili nimekuja kulifahamu miongoni mwa tafsiri aliyokuwa akieleza al-Imamu Shafi'i katika baadhi ya lugha, anasema muhit, sifa ya muhit hata katika lugha ya Kiarabu, muhit li alfadhi lughawiya, yani katika fasaha ni manabii katika manabii. Hata kuna baadhi ya masahaba utakuja kuona baadhi ya matamshi yaliyokuja katika Qur'ani ilikuwa ni vigumu kwao kufanya nini? Kutafsiri ama kueleza. Kwa hivyo muhit alwahid huwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba amezunguka kila kitu, ajua kila kitu. Ndio maana ya almuhit. Almudabbir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mpangaji, good planner, the best planner. Wewe unaweza kuwa una plan unafanya, lakini almudabbiru alhaqiqi, the best planner ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jabiru kasri albaraya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jabrul kasr, ni mwanadamu anapokuwa pengine yuke broken heart, amefanya mambo lakini hayajakuwa vile yalivyo. Kwa hivyo sisi tunasema jabrul khawatir katika wanadamu. Mtu pengine amekunyoshea mkono alafu wewe haukuona, utakwenda kumtafuta, bana, samahani, please take my hand. Hiyo inaitwa jabrul khatir. Asija kaona fulani ni mutakabbir akachukua maana sio katika maana mazuri, nimemnyoshea mkono hakuitikia wala hakunipa mkono wake. Allah subhanahu wa ta'ala ni jabru kasri albaraya. Wewe unapokuwa broken heart katika huzuni au katika dhiki au kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jabr kasri albaraya. Sahibu thabat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amethubutu. Qarib, maana ya qarib miongoni mwa Rabb maana yake ni qarib. Jami', mwenye kukusanya. Muslih, mwenye kutatua. Solution yote inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaposema alhamdu lillahi rabbil alamin, ina maana haya yote tuliyotaja, imma murabbi lil alamin, khaliq lil alamin, wa hakadha maula lil alamin, ndio Mola, ndio mlezi, ndio mwenye kuwaumba hawa ambao kama anajulikana al alamin. Al alamin ni jamu alalam katika lugha ya Kiarabu. Wasomi wanasema kullu ma siwa Allahi huwa alalam. Alalam ni chochote ambacho kwamba si Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tukizungumza wanyama ni alalam, tukisema malaika ni alalam, wanadamu ni alalam, majini ni alalam. Alhamdulillahi rabbil alamin ni Mola wa alalam kul yote. Ukisikia alalamain, mara nyingi wanazuoni wanamaanisha alalamain bimaana alamul jinni wal ins, lakini alalam kullu ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutakuwa tumemaliza sisi neno cha huyu mwenye kutunga aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo katika siku inayokuja, wiki inayofuatia, tutasema wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ya daima al-fadli wal ihsan, ya man yas'aluhu man fi samawati kulla yawmin wa fi sha'n. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu kulla khair.